Mko salama? Mi nimeshindwa kama kuna wanaume wengine katika nchi yetu ya Kenya wanakuja kusimama kusema ya kwamba Ruto amefanya kazi. Nashindwa kabisa na bado nimeshindwa. Injinia kama mimi yenye amejua vile watu wanateseka hapa nje anakuja kusema ya kwamba William Samoei Ruto amefanya kazi nzuri na apewe tena miaka ingine 5. Hakuna siku hata moja, na Ruto atashindwa na mtu yeyote ambapo atakuja. Sisi kama Wakenya tumechoka na udanganyifu, tumechoka na stories za sijui nitasema namna gani. Nimetenga, nimeweka, iko, itafanyika, iko nyingi. Kila mahali akienda yeye anatenga tu, anafanya, atafanya, itakuja, iko njiani, iko barabarani na haifiki. Jameni, mimi napongeza sana kama ma-Gen Z wanaweza kufanya system ya kuiba kura Kenya isimamishwe kabisa, asiibe kura, itakuwa mzuri, kwa sababu hakuna siku ile election iliyopita hakuna hatukushindwa kwa Raila kushindwa, system ilichezwa na hii system ndio inatukula akili kila mara. Wa majenzi yenye wako hapa,
Nataka kuuliza swali. Swali ni hili. Kwanza tunajua ile Ruto amefanya, ameshukisha dola kutoka kwa 130 mpaka 120 something. Sasa swali ni hili. Ni swali.
We ndugu yangu, acha ujinga hapo, mwache ujinga hapo, mwache ujinga. We, kama hujui maana ya dola nyamaza. Kama hujui maana ya dola mnyamaza hapo. Usilete hapa ujinga. Bwana, explain kitu nilikuwa nataka kuexplain.
Okay. Ruto akichukua hii kiti dola ilikuwa 130 something na sasa iko 120 something. Ruto akichukua hii kiti dola ilikuwa 130 something na sasa iko 126. Na akichukua hii nchi bei ya vyakula ilikuwa juu, hasa unga ilikuwa zaidi ya 200. Sasa swali ni hili. Acha kutuambia yenye Ruto amesema ametenga. Nataka uniambie ile kitu yenye Ruto amefanya kibaya zaidi yenye haijawahi fanywa na Kibaki na haijawahi fanywa na Uhuru.
Bwana Spika, huyo ameongea vizuri, lakini ni kama anaishi nchi nyingine na sisi tunaishi nchi nyingine, kwa sababu hiyo dola anazungumzia, yeye anakula dola, anakula dola yeye, hata pengine pole, hata pengine yeye hajawahi ona dola ni kitu aina gani, akizungumzia dola. Ukweli wa mambo ni hili, kama mtu amefanya kazi mzuri, tutasema mtu amefanya kazi mzuri, lakini Bwana William Samoei Ruto, kazi ya William Samoei Ruto tukubaliane kama Wakenya ni kutenga. Bado atatenga na atatenga, na miaka inaenda. Saa hizi tuko na almost 5 years, imebaki miaka 2, bado Ruto anatenga. Wakati ule mtu anatenga kitu, si utenge na ufanye moja, useme example hii nimefanya. Barabara zote yenye Uhuru aliwacha ni gani imemalizwa na William Samoei Ruto? Na sasa mnasema yeye akienda mahali tinga tinga yenye alienda nayo Mombasa ndio tinga tinga itaenda Western na ndio tinga tinga itaenda Northeastern. Watu wetu tukaishi na uongo wa kila mara ni uongo. Hawa ni mcha Mungu yenye wanaenda kanisani wakisema wanaabudu Mungu. Mtu wa kuabudu Mungu sio mtu wa kudanganya. Kila siku ni udanganyifu, udanganyifu. Bwana Spika, sijawahi ongea kwa hii bunge kwa muda mrefu, lakini leo nitaongea kwa sababu ya makasiriko na kuona watu wengine wanakuja kusema ya kwamba Bwana William Samoei Ruto amefanya kazi. Mimi kama mimi, sisemi mtu mwingine. Mimi kama mimi, William Samoei Ruto hakuna kitu amefanyia Wakenya. Enda Burkina Faso, enda Burkina Faso, kijana mwana.
Jeshi amechukua uongozi the other day. Kila mahali kuna maji, kila mahali kuna tingatinga ya kulima, kila mahali. Juzi kijana anasema ya kwamba wacha uongozi arudishe kwa raia. Wa raia wakakataa, wakasema tunakupatia 5 years bure. Kama Ruto angetufanyia kazi, sisi wa Kenya tungekubali, Wakenya tungekubali kumpatia Ruto hata bila kwenda kwa uchaguzi. Lakini hakuna kitu amefanya na mnakuja kusema ati Ruto amefanya kazi. Asante, Ruto hajafanya kazi.
Wewe nani? Wewe toka hapa.
Ati? Sijakuja Uhuru. Na
Hata hawezi Jaramogi Odinga hawezi.
hautawahi wafikia, wachani kuambia ukweli.
Hata Jaramogi.
We shughulika na maisha yako.
Hata Jaramogi.
Wachana kuiba pesa za Wakenya. Hii Kenya ukifanya hivi kuwe na njaa utahamishwa. Na kuambia Wakenya watakasirika na wewe tena. Na utahamishwa uende Uganda. Hautaenda sasa hiyo Sugoi. Huko Sugoi ndio kwanza utapata kumewaka moto. Sugoi moto itakuwa kali sana. Nakwambia shughulikia Wakenya. Shukisha mafuta. Vitu kaa hizo ndio unafaa ushukishe, maisha irudi chini. Na uze hizo gari zako. Uoneshe Wakenya unaweza fanya kitu. Hizo matatu hizo zenye zinasumbua huko kwa barabara. Na uze hiyo V8 yako hiyo yenye umeinunua juzi. Ukuje ushughulikie Wakenya venye kunafaa. Wakenya wapate pesa. Saizi ngiri 10 kwa Mkenya imekuwa ngumu. Mwenye analipwa kwa nini? Kwa kampuni. Hiyo ngiri 10 inakatwa mshahara sijui inatoshana aje. Huyo inakatwa ushuru inatoshana aje. Au allowance iko hapo. SHA iko hapo bado. Huyu mtu bado unataka mwisho wa mwezi nini? Alishe familia yake na nini? Ngiri 5 itoshi sasa kwa ile nyumba. Bado shule iko. Mimi nawakuambia Kasongo, shughulikia Wakenya. Na nimekuambia sasa sisi Sugoi utaenda Uganda, utahamia Uganda. Utahamia Uganda. Juu Kenya they are tired with you. Shughulikia Wakenya na watachoka kulia na wewe. Mimi nakwambia hata hizi miaka 2 zenye umebakisha, sijui kama utaziona. Chunga kwenda hivyo na hiyo njia yenye unaendelea nayo Kasongo. Shughulikia Wakenya venye inafaa. Mkenya akilia ni barabara anataka, msikize. Wachana kujipiga kifua. Mkenya akitaka ni mbogo mshughulikie, itoke kwa shamba vizuri, shughulika. Wachana kuwaletea mafertilizer za mawe. Fanya venye Uhuru alikuwa anafanya. Uhuru alikuwa anaweka kitu kidogo ya kushikilia Mkenya. Na wewe na hizo kunguni zako zenye mlikuja nazo juu ya meza, mumekuja mumetoa hizo vitu kidogo kidogo zenye zilikuwa zinawekwa. Wakenya wanashughulikiwa na kina Kimani Ichung'wah, au ndio wanatusumbua hii Kenya. Na nimewaambia pesa zenye mnatuibia, mnapeleka mabibi zenyu auti nazo, tumechoka. Hizi pesa ziko na mambo nyingi zinafaa zifanye. Kwanza hao watu wenye wanakuja wanaketi ati sijui sitting allowance. Mimi sijawahi lipo sitting allowance. Na kuna mbunge ako pahali tu, yeye anataka sitting allowance. Na ako na mshahara wake bado. Gari yake bado anataka ekewe mafuta.
Pesa ya kuenda home.
Na bado anataka pesa yake ya kwenda kwake kwa nyumba.
Transport allowance.
Pesa kaa hizo ndio tunafai turudishiwe zikuje ground. Na mafuta unawekewa. Mafuta unawekewa kwanza na huyo nani. Na mafuta ni pesa yetu inaweka. Na hamtaki kutushughulikia venye tunataka. Mimi kwanza mosi nasema sitting allowance iondolewe. Sitting allowance ziondolewe. Hizo ndio vitu zinatuumiza. Na alafu kitu ingine iondolewe.
Entertaining. Entertaining.
Hiyo mambo sijui ya kuongezewa mabodyguard sijui wangapi watakuwa wanalipwa.
Entertaining. Entertaining.
Zitolewe.
Entertaining.
Mko na mshahara yenu inawatosha. Na alafu hiyo mambo ya sijui ya hii mambo za shule.
Entertaining.
Hizo mambo za CDF hizo tunasema nazo zikuwe zinalipiwa direct kwa shule. Tumechoka na ile mambo yenye ati sijui mnapatiwa pesa. Nyinyi ndio mnakula pesa zetu nyinyi ma MPs mkiwa na huyu Kasongo. Si tunataka mshughulike na maisha yetu. Pesa tumesema hizo masitting allowance na hizo sijui hizo vitu zingine za mabarabara, pesa zetu zikuje venye zinafaa. Sitting allowance hakuna mtu anafai kulipwa. Because kama mimi mwenyewe silipwi. Kama tunafaa kulipwa sisi wote tulipwe hiyo sitting allowance.